Msaada wetu, maana wewe ni mponyaji wetu, maana wewe ni faraja yetu, maana wewe ni kimbilio letu, maana wewe ni uzima wetu, maana wewe ni yote katika yote. Hakika hufananishi na kitu kingine, haufananishi Bwana, hatujafananisha na hatutafananisha. Peke yako unaweza Bwana, unayeangusha ngome, unayeangusha milima, unayeponya, unayeinua, unayebariki. Wewe ni yote katika yote. Hakika hufananishi Bwana, hakika Baba hufananishi. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu Ebeneza. Hata sasa Baba umetusaidia, hata sasa Bwana umetusaidia, hata sasa umetusaidia. Watoto wako tuko mahali hapa, tunatamani kusikia neno lako Baba, tusaidie, tusikilizishe Bwana. Sema na kila nafsi ya Mfalme, sema nasi ya Mungu kwa lugha nyepesi, ili Mungu tuweze kuenenda katika kweli yako e Bwana, katika jina la Yesu. Sisi tunashuka ili wewe Baba uendelee kuinuliwa katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilie Mungu kwa makofi mengi mengi, makofi ya sifa, makofi ya shukrani. Ni hakika ni yeye peke yake. Naomba chukua Biblia yako tufuatane kwa pamoja. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa kwanza hata ule wa 8. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa kwanza hata ule wa 8. Mzee wa kanisa ameusoma, nami ninaomba tena kurejea kusoma kwa msaada wa Bwana. Maana ninyi wenyewe ndugu mnakujua kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure, ingawa tuliteswa na kutukanwa katika Filipi kama mjuavyo, tulihutubu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza kwa wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine, ingawa tungeweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Hivyo ndivyo nasi tukiwajali kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Amen. Tukae. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, naomba usiangalie muda, lakini tumtazame Mungu ambaye ameachilia neema ya sisi kuwapo hai chini ya jua hili. Tumepewa neema ya kutafakari leo kichwa kinachosema tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Na katika mistari hii ambayo tumeisoma kwa kurejea tena, ambayo mzee wa kanisa alitangulia kuisoma hapo mwanzo, tunaona mistari hii Paulo anajaribu kujibu hoja, anajaribu kujibu shutuma ambazo alikuwa ameshutumiwa na Wayahudi wa kipindi kile. Wayahudi washika dini, Wayahudi walioishika Torati, Wayahudi ambao hawakutamani Torati ya Musa itanguliwe, Wayahudi waliokuwa na misimamo, ambao walitamani kuliishi Torati katika maisha yao yote. Na katika Agano Jipya, kama tujuavyo, vitabu vya Agano Jipya viko 27. Sasa katika vitabu hivi 27, vitabu 13 ameandika Paulo, na ameviandikia vitabu hivi makanisa ambayo Mungu alimpa neema ya kwenda kuyaanzisha. Na moja ya kanisa ambalo Mungu alimpa neema Paulo kulianzisha lilikuwa ile kanisa la Thesalonike.
Ameanzisha kanisa hili la Thesalonike Paulo mtume katika mazingira magumu sana. Ameanzisha kanisa hili akitokea Filipi. Kule Filipi alienda kuhubiri huko na huko. Sasa katika safari yake ya kwanza alipofika Filipi, akarejea tena maeneo mengine, akaenda tena safari yake ya pili kule Filipi. Ndipo baada ya kutoka Filipi akafika huko Thesalonike, na Thesalonike ulikuwa ni mji mkuu wa Roma ndani ya mji wa Makedonia. Sasa akafika kule Thesalonike kwa lengo la kupeleka habari za Yesu, kwa lengo la kwenda kumtambulisha huyu Yesu, lengo la kwenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ya kwamba kila mtu anapaswa kumwishia ama kumkimbilia Yesu Kristo, ya kwamba kila mtu anapaswa kwenda kwa Yesu Kristo na kusema hakika maisha yangu yote ninatoa kwa Yesu, kwamba Torati peke yake haitoshi. Yesu Kristo amekuja ili wote wawe na uzima kisha wawe na utele. Kwa hiyo safari yake ya pili kule Filipi akaunganisha moja kwa moja mpaka ule mji wa Thesalonike. Hakupokelewa vizuri kwa sababu ilionekana kwamba amepeleka dini mpya. Wayahudi hawakumpokea vizuri. Alifanya kazi ya Mungu katika mazingira magumu. Alihubiri katika mazingira magumu. Alikataliwa, alishutumiwa, wakati mwingine akafukuzwa. Ilimlazimu kutoka wakati mwingine usiku kwa usiku ili asionane na hawa wakuu wa makuhani, wale walioibeba dini, wale walioishika Torati ya Musa. Haikuwa kazi nyepesi kwa Paulo kupeleka injili na kupokelewa. Lakini kama Mungu akikwambia ufanye jambo, Mungu anakuwa na makusudi yake. Pamoja na ugumu aliokutana nao, lakini Mungu wale aliowakusudia kuwavua kupitia injili ya Yesu Kristo, kupitia Paulo, Mungu alijitwalia utukufu yeye mwenyewe. Na Biblia inatuambia ukisoma Matendo ya Mitume mlango ule wa 17 kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka ule mstari wa 13, utaona pale katika mazingira magumu, lakini Mungu alijitwalia utukufu mwenyewe kwa sababu ile kazi ilikuwa ni kazi ya Mungu mwenyewe. Haikujalishwa Paulo alipita katika mazingira magumu, haikujalishwa Paulo alikatishwa tamaa, lakini alisimama kwa sababu alimjua anayemtumikia, alimjua aliyemuita, alimjua anayemhubiri. Kwa hiyo haikumpa shida katika malawama, katika kushutumiwa, kukatishwa tamaa. Alisimama na Mungu na alimwambia Mungu aitetee kazi yake, na mavuno yakatokea. Na katika kutokea mavuno ndipo kanisa la Thesalonika likaanzishwa. Popote palipo na ugumu, hapo ndipo Mungu anataka jitwalie utukufu. Hakuna jambo la Mungu linaloenda mteleleko. Hakuna jambo la Mungu ambalo linaenda tu, yani bila vikwazo. Hakuna. Jambo lolote la Mungu lazima liwe na upinzani. Na katika upinzani Mungu anataka hapo ajitwalie utukufu. Kwa hiyo mpendwa, unapopita katika vikwazo, unapopitia vikwazo vya namna namna, jua kabisa ya kwamba hapo ndipo Mungu anataka ajitwalie utukufu. Paulo alimwachia Mungu kwamba kwa sababu ni kazi yako, fanya wewe mwenyewe. Na Mungu akajitwalia utukufu. Na Mungu akawaandaa watu waliomtia moyo Paulo, walioipokea injili ya kweli, nao hao watu wakabadilika. Kanisa likaanzishwa Thesalonike. Sasa katika mlango huu wa pili, Paulo mtume anajaribu kujibu lawama za wale Wayahudi, mashitaka ya wale Wayahudi ambao wameishika Torati na kuikataa Injili. Anajaribu kuitetea huduma yake. Angeweza kukaa kimya, lakini kama tujuavyo, uongo ukitawala alafu asisimame mtu mmoja kusema ile kweli ya Mungu, watu wengi huwa wanauamini huo uongo. Lakini Paulo hakutaka kukaa kimya, alikuwa mnyenyekevu kwanza, hakujibu kwa kupaniki. Alinyenyekea, alitii, alishuka, akajishusha, akaanza kujibu moja baada la lingine. Ndio maana katika mlango huu wa pili mstari wa kwanza anaanza kwa kusema, Maana ninyi wenyewe ndugu mnakujua kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure. Ingawa tuliteswa na kutukanwa katika Filipi, kama mjuavyo, tulihutubu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Anajaribu kutetea huduma yake ya kwamba ameenda kule kwa ajili ya Mungu, hakujipeleka yeye mwenyewe. Paulo alinyenyekea. Alinyenyekea. Kichwa kinachotuongoza kinasema tuwe wanyenyekevu. Tunaimba habari za unyenyekevu. Tunazungumza habari za unyenyekevu. Wengine tena tumejaribu hata kujitapa mbele za watu. Unajua mimi ni mnyenyekevu sana. Yaani una ujasiri kabisa wa kusimama na kujisifia kwamba mimi ni mnyenyekevu sana. Naomba nikwambie jambo mpendwa wangu. Mnyenyekevu yoyote huwa hajisifii mwenyewe. Watu ndio wanaona kitu cha tofauti ndani yake. Watu ndio wanaona unyenyekevu ulio ndani yake. Mtu ndio anathubutu kusema hakika yule ni mnyenyekevu, na wala sio wewe kujinena ya kwamba ni mnyenyekevu. Hapana. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha bila kujali kama anaonewa, bila kujali kama anapokonywa haki yake ya msingi. Haijalishi uwezo wa huyu mtu au hadhi alionayo huyu mtu, yeye hunyenyekea daima. Unyenyekevu ni hali ya mtu kuonyesha heshima, kujali wengine bila kujali hali za hao wengine kimaisha. Maana wanadamu tumekuwa ni wanafiki. Huwa tunanyenyekea kwa wenye fedha, na kwa mtu ambaye tunaona kabisa kwamba huyu ni maskini hatusaidii, huwa tunadharau, huwa hatumuoni si lolote si chochote. Yaani tunamdharau, tunamhesabu kwamba hakuna kitu. Lakini ukikutana na mheshimiwa fulani unajifanya wewe ni mnyenyekevu. Huo ni unafiki. Unyenyekevu hauchagui. Unyenyekevu haubagui. Unyenyekevu unanyenyekea kwa yeyote, aliye nacho hata asiye nacho, kwa mtoto hata kwa mkubwa. Unyenyekevu uko pale pale. Unyenyekevu ni hali ya kuudhibiti moyo. Usitawaliwe na kiburi, usitawaliwe na jeuri, usitawaliwe na chuki, usitawaliwe na dharau kwa watu wengine. Huo ni unyenyekevu. Muulize jirani yako, wewe ni mnyenyekevu? Tunajuana sivyo eh? Mgeukie, mkazie macho, muulize wewe ni mnyenyekevu? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha. Unajishusha, ninajishusha. Haijalishi mimi ni mtheolojia, ninajishusha, ninakuwa sawa na muhudumu. Haijalishi mimi ni mchungaji, ninajishusha, ninakuwa sawa na muhudumu. Haijalishi mimi ni mwinjilisti, ninajishusha, ninakuwa sawa na mtu mwingine, ninajishusha. Haijalishi wewe ni mheshimiwa fulani, ofisi fulani, kama ni unyenyekevu uko ndani yako, unajishusha, haujioni ile nafasi yako kuwa ni kitu. Huo ni unyenyekevu. Hata kama una uwezo wa kifedha, hata kama una uwezo wa nguvu, hata kama una uwezo wa kusema ushawishi, hata kama una uwezo wa kufanya jambo moja au lingine, inapofika mahali unapaswa kunyenyekea. Unyenyekevu unamtambulisha mtu haiba yake ya ndani kwamba huyu ni mnyenyekevu. Haijalishi ana uwezo kiasi gani, haijalishi ana mamlaka kiasi gani. Unyenyekevu unakupeleka mahali pa kuzungumza utazungumza, mahali pa kukaa kimya utakaa kimya. Unyenyekevu.
Muulize tena ndugu yako, wewe ni mnyenyekevu? Yaani kama anaogopa kukuangalia ujue hapo ipo shida. Unyenyekevu. Wapendwa wangu, asili ya unyenyekevu ni Yesu Kristo mwenyewe. Asili ya unyenyekevu ni Yesu Kristo mwenyewe. Na kila Mkristo inapaswa ajifunze kwa Yesu. Mimi nijifunze kwa Yesu na wewe ujifunze kwa Yesu. Sote tunapaswa kujifunza kwa Yesu. Wafilipi sura ile ya 2 mstari ule wa 6. Wafilipi sura ile ya 2 mstari ule wa 6. Biblia inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye asili ya unyenyekevu, na kila anayemfuata lazima aige tabia ya Yesu. Lazima aombe, atamani kufanana na Yesu. Tunaimba kweli, natamani kufanana na Yesu, natamani kufanana na Yesu. Ambio kweli tunafanana na Yesu? Tabia zetu kweli tunafanana na Yesu? Kweli sisi ni wanyenyekevu kama Yesu? Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kiburi ni hali ya kujikweza, hali ya kujiona bora, hali ya kujiinua, kujiona unaweza mambo yote, kujiona unajua mambo yote, kujiona una nguvu kuliko mtu yoyote, kujiona una uwezo wa kushawishi kuliko mtu yoyote. Asili ya mwanadamu ni kujikweza, kujitukuza, kuwa juu, kujihesabia haki, kutaka kujulikana. Hii ni asili ya mwanadamu, lakini asili ya Yesu Kristo ni unyenyekevu. Iweni wanyenyekevu. Mungu wetu anachukia kiburi. Hapendi watu wanaojikweza. Hapendi watu ambao hawana unyenyekevu ndani yao. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5b anasema, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Ndugu yangu, wewe ni mnyenyekevu? Wewe ni mnyenyekevu? Hili ni swali la msingi ambalo Mungu anataka leo tujifunze. Mimi na wewe leo tujifunze kwa Yesu Kristo, ambaye yeye ni asili ya unyenyekevu, ambaye yeye tunapaswa kujifunza kwake. Na sisi ni Wakristo kwa majina yetu. Mungu ametuita ili tuweze kumtumikia kila mmoja kwa nafasi yake. Unaweza kusema situmiki kanisani, lakini Mungu amekupatia ofisi. Ile ofisi ni madhabahu. Pale ulipo Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Kwa Ukristo wako unajiita wewe ni Kristo. Katika ile kazi ambayo unaoifanya pale ofisini kwako, Kristo anaonekana. Kwenye nafasi yako ya biashara, Kristo je, unamtukuza? Unaonyesha unyenyekevu? Unajishusha pale ulipo? Watu wengi Mungu anapotuinua, hapo ndipo tunamsahau Mungu. Watu wengi Mungu anapotuvusha daraja moja kwenda daraja lingine, hapo ndipo tunamsahau Mungu. Mwanzo nilikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini Mungu akaniita nikawa mwinjilisti. Inawezekana katika nafasi yangu ya uinjilisti nikajiona kwamba mimi ni bora kuliko mwimbaji. Katika nafasi yangu ya uinjilisti nikajiona kwamba mimi ni bora kuliko mwinjilisti mwingine yoyote, tu kwa sababu Mungu amenipa neema kusimama mbele za watu, tu kwa sababu Mungu amenipa neema kusikilizwa na watu. Ninajisumbua na kujidanganya. Mungu ameniweka katika nafasi ya uinjilisti, napaswa kushuka na kunyenyekea. Kazi hii ya madhabahu walipaswa kuifanya malaika. Mimi ni nani hata nikapewa nafasi? Badala yake ananyanyua mabega eti mimi ni mwinjilisti. Who are you? Wewe ni nani? Hiyo nafasi alipaswa kufanya malaika.
Shuka, nyenyekea kwamba Mungu umenipandisha hapa, na nyenyekea kwako daima. Naomba kupitia huduma yangu watu wakakutane na wewe. Naomba kupitia huduma yangu nikajibu haja za mioyo ya watu, nikafanyike baraka kwa watu. Lakini badala yake tunaanza kunyanyua mabega na kujifanya sisi ni mwamba. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Mungu amenipa neema ya kuwa mtheolojia, sio? Naanza kujiona mimi ndio mimi. Wewe mwinjilisti una lolote, kaa huko. Yaani utaniambia nini? Utasema nini? Mimi ni nani? Sikustahili mimi. Hii kazi ni ya utakatifu, alipaswa kuifanya Mungu mwenyewe na jeshi lake. Mimi ni nani? Niko hapa kwa neema tu. Napaswa kunyenyekea na kumwambia Mungu, jitukuza kupitia maisha yangu. Mungu, jitukuza kupitia huduma yangu. Napaswa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu amekupa nafasi ndogo tu. Naomba tuangalie wahubiri wa sasa wengi ambao tunawaona huko. Ameanza kunyanyuka, ameanza kujulikana, si ndio? Mwendo unabadilika. Sauti inabadilika. Sio sauti yake ile ya kwanza, inabadilika. Yaani na anaunguruma. Hata yani unapokutana naye anakusalimia adhifu, ni malaika fulani ambaye hataki kugusana na mwanadamu, yani anajitwalia mwenyewe utukufu. Inafika wakati hata anaposhuka kwenye gari, koti lake lina anasaidiwa Mabaunsa wanasimama hivi, wanamlinda mhudumu, si ndio? Yesu mbona kulindwa na mabaunsa? Na alifanya kweli ya Mungu, na muda wake ulipofika aliondoka. Wewe ni nani? Wewe ni zaidi ya Mungu. Unanena kwa lugha, basi unaanza kuwadharau wasionena kwa lugha. Hiyo ni neema tu. Nyenyekea mpendwa. Bwana amekupa kibali, unaimba vizuri, sawa, imba vizuri, sauti yako haina mikwaruzo, sawa, mtukuze Bwana. Lakini wewe ni nani unaanza kuleta jeuri na kiburi? Wewe ni nani ambaye haunyenyekei? Unajiona keki, hata wenzio wakwambia njoo kwenye mazoezi, ukija unakaa benchi ya mwisho. Wakubembeleza uje kuimba tu kwa sababu sauti yako inahitajika. Who are you by the way? Nyenyekea mpendwa. Nyenyekea mpendwa. Naomba nikwambie, hiyo sauti uliyopewa sio ya kwako, hiyo sauti ni ya Mungu. Haijalishi unataka kuimba au hutaki kuimba, kaa pembeni. Hata mawe atasimama, atamsifu Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitutishe Bwana. Kaa pembeni, kazi ya Mungu isonge mbele. Alafu uone wewe haupo, kazi ya Mungu italala au itaenda mbele. Nyenyekea. Mwambie jirani yako nyenyekea. Mungu amekupa kibali kwenye ofisi, una ofisi nzuri. Umekaa pale unazunguka huku na huku, unaenda huku na huku. Yaani ukisema njoo anakuja, nenda nenda, kaa chini anakaa chini. Unajiona wewe ndio pale umefanyaje? Umefika. Unadharau yule anayekuja na vikaratasi vyake, amemaliza chuo kikuu, ana degree ya kwanza au ana kicheti, cheti. Ana cheti. Unadharau. Nafikiri njoo wiki ijayo, unaweka pembeni. Umeshamsahau. Wiki ijayo anakuja, nikumbushe jina lako, nani vile? Nani vile? Ulikuwa unasemaje? Mheshimiwa nilileta hapa, unaitwa sasa mheshimiwa, no matter age. Mheshimiwa nilileta hapa fomu yangu, naomba unisaidie. Oh, sawa. Secretary, huyu tutakujibu, nenda. Wewe ni nani? Kumbuka ulivyomaliza shule, kumbuka ulivyosota na kusota na kusota, na leo Mungu amekupa kwenye hiyo nafasi. Uko hapa kwa muda tu, mpendwa wangu. Nataka nikwambie kuwa kwako hapo Mungu anataka unyenyekee, alafu wainue wengine ambao nao pia wanataka kuinuka, wainue wengine ambao nao pia wanataka kuinuliwa. Uko hapo kwa dhamana tu. Mungu anaweza kukuondoa wakati wowote. Unaweza ukaondoka wakati wowote. Usiringe na madaraka ulionayo, usiringe na cheo ulichonacho. Mringie Bwana, mwambie Bwana, mimi ninashuka, wewe uinuliwe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Who are you? Nyenyekea. Mwambie jirani yako kuwa mpole.
Kuwa mpole. Oh, we dada mzuri, oh unajua, ndio mimi mzuri. Basi ukiambiwa mzuri dada, mwendo unabadilika dada. Yani wewe tena ndio mzuri, vidole yani ndio mzuri, yani wadada Bwana asifiwe. Yani wewe ndio mzuri. Basi hata ukipita ukimwona mwenzio, si unajua ile midomo tunavyoifanya eh? Wewe tena ndio mzuri. Wewe ni nani? Nani kaumba mtu mbaya? Au wanakuambia wazuri wanakutia moyo. Hakuna mtu mbaya duniani hata mmoja. Sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama wewe ni mweupe nyenyekea. Kama wewe ni mweusi nyenyekea. Kama wewe ni mfupi nyenyekea. Ninafanana na Bwana. Haleluya. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Yaani kuwa mpole kwa Bwana, nyenyekea. Kiburi cha nini? Acha jeuri, acha dharau. Bwana amekupa hela, nyenyekea kwa Bwana, alafu mwambie Bwana, nisaidie hizi nilizozipata nizitumie katika mapenzi yako. Hizi nilizozipata nisiende kuonga, hizi nilizozipata nisiende kulewa, hizi nilizozipata zisinipeleke kuzimu, badala yake nizipeleke madhabahuni kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nyenyekea. Nyenyekea. Unaponyenyekea, Bwana anazidi kukuinua. Hatua moja inaenda hatua nyingine. Maana wewe uliye na kiburi, Mungu anakukanyaga. Tumkumbuke yule Lucifer, alikuwa ni malaika mwimbaji. Hakuna malaika kama yeye. Biblia inatuambia alipokuwa akifanya hivi mabawa, sauti zilikuwa zinatoka zenye upako zaidi ya upako ulionao. Sauti zinatoka zilizopangiliwa. Akajiona ya kwamba hakuna kama yeye na mwingine mwingine hakuna. Akataka kuchukua nafasi ya Mungu. Mungu akamshusha na jeshi lake kuzimu. Tumkumbuke yule ambaye alijiwekea hazina ambayo alilima, akavuna, akajenga maghala maghala, akaweka mali zake huko, akaiambia nafsi yake, nafsi yangu una vitu vingi, una vitu vyema, sasa ule, unywe, ufurahi. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako, hivyo vyote ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Hayo ni madhara ya kuwa na kiburi. Hayo ni madhara ya kuwa na kiburi. Unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anaangalia unyenyekevu wako na anakuinua, anakutoa hatua moja, anakupeleka nyingine, anakutoa hatua moja, anakupeleka hatua nyingine. Hiyo ni faida ya kunyenyekea katika jina la Yesu. Ifike wakati tujione sisi si kitu. Pale tulipo tujione kwamba sisi si kitu. Hivi nilivyo kwa ajili ya Bwana, hivyo ulivyo kwa ajili ya Bwana. Tunyenyekee kwa huyu Mungu aliyetufanya hivi tulivyo, ili Mungu aendelee kutuinua kwa wakati wake. Amani ya Mungu ipitayo akili zote na nia zote itulinde, itutunze sasa na hata milele. Amen.